Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Nimetoka kuletea vitu vingi sana kutoka kwa timu Zari na sasa tuko kwa timu Hamisa, tuko kwa timu Hamisa Mobetto. Hapa kuna vitu vingi sana ambavyo pia na wao kwa upande wao wameweza kuvizungumzia. Vitu vingi sana ambavyo kwa upande wao pia wameweza kuvizungumzia. Alafu hapa ni kwamba kuna hii video ambayo wameweza kuiposti, ni video ya mtoto wa Haji Manara, Hamida na rafiki yake anaitwa Nadia, wamekwenda kwa Paula. Wamekwenda kwa Paula kutoa zawadi kwa mtoto wa Paula ambaye ni Princess Amara. Wamekwenda kwa sababu inavyoonekana ni kwamba kipindi huyo mtoto anafanya ile 40 hawakuwepo. Kwa hivyo wamekuja na wakaamua kwenda kumpongeza mtoto. Kwa hapa kuna video ambazo wameweza zimeweza kupostiwa, timu Hamisa wameweza kuziposti. Alafu tunakuja na kuandika kwamba Hamida binti Manara ameenda kumuona mtoto wa Paula, kumbe bado ushoga wao upo. Bora mwaya, nikajua wapi kwamba nikajua wamenuniana na wametengana, kumbe ushoga wao bado upo. Naona bwana, ushoga bado upo. Watu ambao wamepoteza ushoga na ukaribu ule ni mtoto wa Mona Lisa, mtoto wa Mona Lisa Sonia na Paula, ndo kidogo naona ule ukaribu haupo. Ule ukaribu haupo, na hawa ndo waliosoma pamoja kabisa. Sonia pamoja na Paula walisoma wote kabisa shule moja. Sonia akawa amefaulu na kwenda advance, lakini Paula akawa amepata matokeo kidogo ambayo hayakumruhusu kuendelea na shule. Kwa hivyo akawa amekwenda chuo Uturuki, lakini kile chuo Mange Kimambi akasema kwamba hakwenda chuo, sijui alikuwa amekwenda tu sijui kwenye mambo yake, kwa sababu alikuwa anaonekana mara mara sijui analala na wale wanawake wanaojiuza na nini. Unaona bwana, japo yeye hakwenda kufanya hayo mambo, lakini akawa anaonekana ndo kampani yake ambao wanashinda wote, wanajipa kampani huko Uturuki. Baadaye akarudi Bongo, Mange Kimambi akasema hatorudi tena Uturuki, masomo hayapo wala nini. Wakampinga pinga pale, lakini mwisho wa siku kweli bwana Paula hakurudi tena Uturuki kuendelea na masomo. Mama alikuwa anasema mara anasomea udaktari, mara sijui unesi, mara sijui nini nini, lakini mwisho wa siku kumbe bwana hicho ambacho alikuwa amekwenda kukifata Uturuki sicho. Naona bwana. Kwa hivyo Sonia pamoja na Paula, yeye ukaribu ule ndo unaona wao hawana, lakini Hamida mtoto wa Manara na Paula mambo ni fresh fresh, mambo ni bulbul, mabinti hawa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba mbona kitoto kiembamba hivyo. Uwi anasema kwamba wamesha kibemenda nini? Anajiita Mona Lisa Collection. So anasema kwamba eti mtoto mbona ni mwembamba hivyo, wamesha mbemenda nini? Yakaja akasema Hamida binti Manara ameenda kumuona mtoto wa Paula. Okay, amerudia comment huyo. Kwa kwamba pesa zinafichwa sehemu nyingi, kwa pani, kwenye maziwa, makalioni etc. Si vizuri kumwekea mtoto jamani. Yakaja akasema umeongea point kweli, yani inatakiwa mtu mwenye kuelewa ndio ndo huchukua tahadhari hasa unapokuwa na mtoto. Naona bwana. So huyu hapa anasema mtoto kumwekea hivyo mapesa manini inakuwa sio vizuri, kwa sababu zile pesa watu wanaziwekaga sehemu mbalimbali. Watu wanaziweka makalioni, watu wanaziweka kwenye matiti, watu wanaweka kwenye makwapa, watu wanaweka of course, yani ukiangalia hasa wanawake hizi pesa aga wanaziweka sehemu tofauti tofauti sana. Unaweza kukuta mtoto anapiga kwenye matiti pale au mtu anaziweka wapi, hasa kwenye matiti ndo wanawake wengi aga naona wanawekapo pesa hapo. So hapa anasema kwamba ya hiyo ni kweli, umeongea point, inatakiwa mtu mwenye uelewa ndio huchukua tahadhari hasa unapokuwa na mtoto. Yakaja akasema huyu Hamida nimesoma naye Jangwani Secondary School. Hii star kwamba Huyu Hamida nimesoma naye Jangwani Secondary School hii, kwamba Jangwani Secondary School leo hii ni star da this life. Yakaja akasema sasa baba yake si ni star, unategemea nini? Kwa sababu kwamba sio star tu, ni rich aunt. Ndio maana hata hapa kwenye caption Paula ameweza kuandika kwamba rich aunties, rich aunties Paula, Hamida, Hamida pamoja na Nadia ni rich aunties. Huyu akaja akasema kwamba mtoto anatunzwa mihela tu. Akaja akasema kwamba mtoto akitoka kwenye nyuchi maarufu lazima amwagiwe mihela, homgelo wangu. Huyu akasema kwamba hao sio shogangu. Huyu akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba sasa kwa nini nyuchi jamani? Nimecheka wakati hapa anadaiwa 10,000 ya mchezo. So huyu hapa anasema kwamba mtoto bwana akishazaliwa na watu maarufu lazima anakuwa ni mtu wa mahera tu. Kifanya kitu chake kidogo tu basi ni mahera kama yote na nini na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba wengine hela wanatoaga wapi jamani za kufanyia hivi? Wengine hela wanatoaga wapi za kufanyia hivi? Wanasema kama wewe huna pesa sio wote. Wewe kama huna pesa ni wewe. Kuna wengine pesa ipo, pesa ipo wakati wote, yaani pesa ipo tu. Huyu akaja akasema kwamba baba yake unamjua, kushangaa mwanae kuwa na hela, huo nao ni utahira kiwango cha lami. Kumbuka hasomi Tanzania, anasoma nje ya nchi. Tayari ana akaunti ya kutumiwa pesa kila wiki au kila mwezi au kila siku. Yakasema kwamba ila huyu mtoto bwana wa Manara huyu baba yake ajiandae, kwa sababu kwamba kwa huduma za kupata maongezi ya simu na SMS za mpenzi wako. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba pesa zana. Ana maana gani huyo?
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.